Tuko hapa tukasema tuanze kuhubiri staili mpya, wakati tumebuni mpango wa kwenda kwa wenzetu Waislamu, tubuni mpango sasa hivi wa kwenda maskani kijiweni. Lakini kijiweni huwezi ukafika kwambia wapenzi wa Bwana, Bwana Yesu asifiwe. Tulisema tunasema Yesu mwamba sio mwamba. Oya mwanangu mwenyewe, Yesu mwamba sio mwamba. Oya mwanangu, juzi niliwapa habari ya mitume, leo nakuja na stori nyingine mwanangu. Kuna mwamba mmoja kwenye Bible, huyo mwamba alikuwa anaitwa Samsoni. Baba, huyo mwamba ngumijiwe mwanangu. Huyo mwamba alikuwa anamshika simba kama nyau, anamgawa namna hiyo. Uongo baba? Huyo mwamba siku moja ameingia kwenye mji walipokuwa wanataka mdavile, akaona huyo hawamwezi, wakamfungia geti. Basi yule mwamba akaja akang'oa geti kaliweka hapa, afu kapanda nalo mlimani mwanangu. Yaani sio kwamba kaliburuza kwenda bondeni, kaenda nalo juu. Oya Yesu mwamba sio mwamba. Oya shetani anatutingisha tingisha nini, tunakuwa hivi tulivyo, lakini siku moja mwamba atarudi. Mwamba akirudi tunaenda zetu maskani heaven, uwezi akirudi tunaenda zetu maskani heaven, uwezi amini mwanangu, uko heaven mwanangu, barabara za gold mwanangu. Masela wanasuka, ah, umesemaje mwanangu? Barabara za aina gani baba? Unaambia uko mbinguni mwanangu, ndio kuna paa hiyo mwanangu, haina kuumwa. Hiyo haina hiyo mwanangu, haina fungus, haina nini. Ah, mwanangu ongo. Hata sikia mwanangu, mwamba kaenda zake kule, kaenda kuangalia, anaandaa mageto fulani vya kibabe baba, ukiingia mle babu kama uko kwenye ndege, ndege si ndege. Jesus mwamba si mwamba. Oya mwanangu, mwamba si mwamba. Nikamwambia Injili ukienda kuhubiri visiwani au Zanzibar, usifike pale ukaamba kwa namna ya kipekee ambayo tutakombolewa, utasikia da, mbona apiga kelele? Sasa mbona ana hasira? Twende taratibu kidogo kidogo, kwa sababu kama habari zenyewe habari njema, kama habari njema, mbona kuja kwa hasira? Twende taratibu, twende taratibu, weka mpira chini basi ndogo ndogo.
Musa, kuna wakati shetani anakuwa na nguvu.
Mm. Ndiyo.
Unaweza ukahisi shetani labda ndio Mungu, na kuna wakati Mungu anaamua kuonesha uungu wake.
Mm.
Ndio. Unasema shetani kumbe mpuzi.
Mm.
Kuna kisa bwana, kisa kimoja. Kuna kijana mmoja, yeye muuni sana. Unaelewa mtu akisemekana muuni.
Mm.
Sasa katika hangaika hangaika zake siku hiyo bwana kamdunga mimba binti mmoja alikuwa yuko form 3.
Mm.
Sijui panaeleweka hapa.
Ndiyo.
Jamaa yule nyumbani kwa wachawi sana. Unaelewa mtu alikuwa uchawi.
Mm.
Sasa familia ya yule binti wakaona wafungue mashtaka kwenye mahakama. Binti yao mjamzito. Mahakamani pale jamaa ameitwa, anasomewa shtaka lake kwamba bwana wewe umempa binti wa watu ujauzito. Yule kasema mimi, mbona mimi sina jinsia za kiume? Wewe mwanaume una jinsia za kiume kivipi? Akasema hakimu, kwa kuwa tuko mahakamani mimi siwezi kusema nyinyi mkaniamini. Kama kuna watu kidogo wakaniangalia kama mimi ninazo jinsia hizo mpaka niweze kumpachika binti ujauzito. Binti mjauzito anakazania ndo alionipa. Basi wakatenguliwa watu waende wakamcheki kwenda kumwangalia jamaa yule mwanaume yule, jinsia za kiume hazipo, zimebaki jinsia za kike.
Eh?
Mahakama nzima wai. Vipi basi? Nani jamaa ameshinda kesi, mwanamke kaonekana anaiongopea jamhuri.
Mm.
Sasa yule bwana alipochukua dawa kule, inabidi arudi aende kumpongeza.
Mm.
Anafika kwa mbali, aona kuna turubai. Turubai ile kuna shughuli ya harusi au nini? Kila anavyozidi kwenda kilio, tulimpenda lakini Mungu kampenda zaidi. Penda zaidi. Kuna nini? Ndio anakutana na mwanae. Bwana vipi? Mwenzio jana usiku kaondoka kafa. Kafa. Anachungulia kwenye box yake. Jamaa alikuwa anaitwa Zuberi. Wakaona bora pale pale, hadi kwenye Zuberi wasibadilishe sana, wamuite Zubeda.